السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأكارم، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kwa mara nyingine kuzungumzia tafsiri ya surati Al-Masad au surati Tabbat au surati Abi Lahab. Tulipokomea sehemu ya kwanza, Abdul Muttalib alipopata matatizo na Makuraish, wakataka kumlazimisha ashirikiane na wao kisima cha Zamzam, na mwisho akamwambia natahakam ila alkahinati alfulaniya, twende tukapate uamuzi kwa kuhani mwanamke fulani ambaye wanakwenda sana kwa Makuraish wakiona jambo limewatatiza. Njiani kukatokea kiu waliokuwa nayo na maji yamewaishia, na hapo ndio kukachimbuka sehemu ya maji maeneo ambayo yuko Abdul Muttalib alikuwa nyuma ya ule msafara. Baada ya kutokea faraja hii, aliwashirikisha wenzake, akamwambia njoni munwe, hakuwa na roho chafu kama wao. Walipoona vile waliona haya Makuraishi, wakamwambia basi la nunaziuka abadan, la yunaziuka ahadun abadan, hakuna atakayezozana na wewe. Hapo Abdul Muttalib akaweka nadhiri kama tulivyoeleza, idha jaahu min albanina ashara yahmunahu min albughati alfajara, lao atajaliwa aruzukiwe watoto wa kiume 10 wanaweza mtetea na hawa maadui au watu waovu kwake. La yanharanna ahadan taqarruban bihi ila rabbi, atamchinja mtoto mmoja kurudisha shukrani na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio tutapata sababu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa Ibnu Dhabihain. Abdul Muttalib aliishi na akajaliwa watoto 10, iktamala adadu al-ashara, idadi aliyoikusudia imekamilika. Lakini nasi Abdul Muttalib manadhar, Abdul Muttalib akasahau nadhiri yake, imepita miaka, hata kabura Abdullah, mpaka Abdullahi ambaye ndiye mtoto wa mwisho katika watoto wa Shaiba Abdul Muttalib amefikia umri wa miaka 10 au 11, yani apiti umri wa miaka 13. Tadhakkara an-nadhra, Abdul Muttalib hapa ndio amekumbuka sasa nadhiri yake aliyoiweka, akasema inna lillahi alayya nadhrun, nakumbuka vizuri mimi nilimwekea nadhiri Allah subhanahu wa ta'ala, wa indi ashara, na tayari na watoto 10, wala budda an adriba alqur'a, sasa hapa itanibidi nipige kura nani wa kuchinjwa, asaghiru am alwasatu am alkabir, nitamchinja aliye mdogo wao ama nichinja aliyo katikati au nitamchinja mkubwa wao kabisa. Abdul Muttalib hapa mpaka apate maamuzi na ameona apige kura. Abdul Muttalib alipopiga kura, waqat ala Abdullah, kura ikaangukia kwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Akamchukua Abdul Muttalib akaenda naye sehemu ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alitaka kumchinja mwanawe Ismail maeneo ya Mina. Alienda naye kule liyadhbahahu fi hadha almakan, amchinja Abdullahi maeneo haya ambayo babu yake Ibrahim alikuwa amemlaza mwanawe Ismail amchinje. Makuraish Wakashangaa sana Abdul Muttalib kuchukua maamuzi kama haya ya kumchinja mwanawe. Wakamwambia, wallahi la natrukuka tadhbahu waladak, haiwezekani, twaapa na Mola, hatuwezi kukukubalia tukuache umchinje mwanao, hilo halitawezekana. Illa annaka anta sayyiduna, pamoja na kuwa wewe tukufahamu vizuri, ndiye kiongozi wetu, ndiye rais wa Makka, sayyidul wadi au sayyidu Makka, lakini hatuwezi kukuacha. Walau dhabahta waladak lakanat sunnatu Quraishin kullama balaghat auladuhum ashr. Wakamwambia hatari ambayo unakuja nayo, ikiwa utamchinja mwanao itabaki iwe sasa ni sunna, itakuwa ni jambo la kawaida, kila aliyejaliwa kuzaa watoto 10 wa kiume lazima achinje mmoja. Utakuwa umetuachia yani dhiki kubwa sana Makuraish. Qala fama al-amal, akamwambia sawa, nyinyi hamko radhi nimchinje mwanangu Abdullah, sasa nifanyeje kujikomboa na nadhiri niliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala? Wakamwambia sasa hapa ulipofika hatuna budi nadhhab ila alkahinati, twende kwa yule kuhani, mwanamke kuhani. Na huyu ni yupi? Allati dhahabu ilaiha fi alawwal farajau anha, yule kahina mwanamke ambaye walikuwa wanakwenda awaamue juu ya mvutano baina yao na Abdul Muttalib kuhusu bi'ri Zamzam, lakini safari ikakatika njiani baada ya kuona miujiza iliyofanyika kwa Abdul Muttalib kupatikana maji na wao hawana. Kwa hivyo sasa Makuraishi wakamwambia lazima twende kwa kahina aangalie, achunguze jambo hili, twaweza lipitisha vipi. Walipofika kwa yule kahina akasema pigeni kura. Fakharaja Sam ala Abdullah, kura ikatoka kwa Abdullah. Akamwambia sasa, ikiwa imetoka kwa Abdullah, toa ngamia 10 ambayo ni badali ya Abdullah, alafu turudie tena kura kwa mara nyingine. Walipopiga mara ya pili ikatoka kwa Abdullah, akaongeza ngamia 10 wengine wakawa ni 20. Alafu wakarudia kura ikatoka kwa Abdullah, wakaongezwa 10 ikawa 30. Kila wakipiga kura inaanguka kwa Abdullah. Yule kahin akamwambia itabidi tuendelee na upigaji kura, fa idha saqata fadhalika fidau, wakati itakuja kubadilika ile kura ianguke kwa ngamia, basi itakuwa amejikomboa Abdul Muttalib na nadhiri yake kumchinja Abdullah. Na wakaendelea kupiga kura, mwisho wakafika 100 na ikaanguka kura kwa wale ngamia 100. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalimika kuchinjwa kwa hawa ngamia 100. Wadhabaha al-ibla inda al-haram, Abdul Muttalib akawachinja wale ngamia moja sehemu ya Al-Kaaba, eneo takatifu. Kwa hivyo wanawake watoto wake wote wanawe Abdul Muttalib wakawa wapo kamili vile vile 10. Na hapa ndio inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu aliitwa Ibnu Dhabihain, yani ni mtoto aliyetoka migongoni mwa wawili waliokuwa wachinjwe, ikiwa ni Ismail alayhi salam na Abdullah bin Abdul Muttalib. Na katika hawa ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanahistoria wanatuambia 6 walikufa kabla ya Uislamu, wakabaki 4 ndio walobaki wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hawa alladhina adraku risala min a'mamihi arba'a, waliojaliwa kukubali Uislamu na kumwamini mtoto wao walikuwa ni watu wanne, ami zake wanne. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, wa kwanza ni Abbas bin Abdul Muttalib, aslama ama al-Fathi, alislimu mwaka wa kukombolewa Makka, na yasemekana aslama qabla dhalik wa kana yukhfi islamahu, Alisilimu hata kabla ya fathi Maka, lakini alikuwa akificha Uislamu wake. Wa pili aliyesilimu alikuwa ni Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza bin Abdul Muttalib awwalu man aslama min a'mami nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa wa mwanzo kusilimu kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ami zake. Kisha wakabaki wawili, wale wanne, wawili waliukubali Uislamu, waliamini Uislamu, na wawili walikataa kuamini Uislamu, hakuwa na bahati hiyo. Wa kwanza aliyekataa kusilimu ni Abu Lahab, aduullahi wa rasuluhu, adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Abu Lahab. Na mwingine aliyekataa alikuwa Abu Talib, alikuwa ni Abu Talib kafilu nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye Abu Talib alikuwa mlezi wa mtume, alimlea tangu miaka 8 ila an bu'itha sallallahu alaihi wasallam, mpaka ametumilizwa yuko naye. Lakini ajabu, lam yuslim, Abu Talib hakuslimu, na ni mmoja aliyejitolea muhanga kutetea Uislamu, kufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mtoa kuwakabidhi Makuraish. Lakini ndio hivyo, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Abu Talib alikata roho na hakuweza kutamka kalima ya la ilaha illa Allah. Hawa ami zake wawili, ami zake wanne hawa waligawanyika vigawanyiko tofauti, vigawanyiko vitatu. Qismun aslamu wa qismun lam yuslimu, kama tulivyoeleza, wawili wameslimu na wawili walikataa kuslimu. Na pamoja na kwamba baadhi ya hawa ami hawa watatu walisimama kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Abdul Muttalib na Abu Lahab hawakuamini. Mmoja alikuwa muaridhun dhidi nabii, alikuwa adui akimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam bimaana alkalima, alikuwa akimpinga kwelikweli, sio mzaha wala maskhara. Hata Abu Lahab yasemekana na yeye alikuwa mkubwa wa Abbas na alikuwa mkubwa wa Hamza, alikuwa pia ni mkubwa wa Abu Talib. Ila katika riwaya wengine wanasema Abu Talib ndiye alikuwa mkubwa. Abu Lahab namna alivyokuwa na chuki ilikuwa ajabu. Abu Talib alikuwa shaqiqu Abdullah walidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni tumbo moja na Abdullah ambaye ni ami yake, ni babake mtume mzazi. Ama Abu Talib mamake Abu Lahab mamake alikuwa mwingine, na Hamza mamake alikuwa mwingine, na Al-Abbas mamake alikuwa mwingine. Isipokuwa Abu Talib mamake Abdullahi na mamake Abdul Muttalib, Abu Talib ni ndugu. Al-Abbas, Abdul Muttalib, Abu Lahab tunasema alikuwa adui wa Allah na Mtume sallam. Huyu bana alikuwa akimfuata Mtume sallam kwa nyuma wakati anatangaza da'wa, akisema kwamba huyu ni muongo, huyu ni mwendawazimu, msimwamini. Alikuwa akiyazungumza haya maneno na huku amebeba jiwe anamrushia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab huyu kunia yake aliitwa Abu Lahab, na al-Arab idha aradat an tufakhima shakhsan yukanni. Ulama wanasema Waarabu walikuwa zamani tabia yao, yani Waarabu katika kaida yao wakitaka kumpa heshima mtu na kumtukuza na kumfanya mtu mkubwa wanampa kunia, kama Abu Lahab alipopewa kunia ya Abu Lahab. Ama ukija upande mwingine, kunia Abu Lahab fi al-Quran bi Abi Lahab, Qurani ilimpa kunia ya Abi Lahab lianna isma Abi Lahab kadhibun, kwa sababu jina la Abi Lahab ni jina la uongo. Ismuhu Abdul Uzza, jina lake hasa anaitwa Abdul Uzza. Wal Uzza la abda lahu, na Uzza ni sanamu, hana mtumwa, hana mja wake. Wanadamu wote alkullu abidun lillah au abidullah, abiduhu wa milku, wanadamu wote ni Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amewaumba yeye, na kwa namna yoyote hawezi kuwa ni watumwa, yani Uzza awe na mtumwa wake. Falabidu abidullah. Kwa hivyo Qur'ani ikakwepa jina la Abdul Uzza kwa sababu ili Qur'ani liyuqirra bilubudiyati, lialla yuqirra bilubudiyati liluzza, isije kaja sifa ya kwamba Abdul Uzza ni mtumwa wa Uzza. Ulama wamekhtalifiana katika kunya ya Abi Lahab, limadha summiya bi Abi Lahab, mbona ameitwa hivi Abu Lahab? Kuna wengine wanasema ameitwa Abu Lahab na sababu yake ni nini hasa? Wanasema kunya huwa ni jina zuri anapewa mtu, ama al-laqab huwa ni jina ambalo wakati mwingine halina maana nzuri, kinyume na kunya. Wanuhiya ani tanabuzi bil alqab, na sisi tumekatazwa kupeana kupatikana majina mabaya. Allah katika Suratul Hujurat anasema wala tanabazu bil alqab bisa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman. Al-laqab ihana wal kunyatu taqdir. Laqab mara nyingi laqab huwa ni kumdharau yule mtu, kumpa jina la dharau au kejeli au, lakini kunya inakuwa ni la heshima. Sasa nani man kannahu bihadhihi alkunya, ni nani aliyeanzisha kunya hii na mpaka Abu Lahab ikawa ishtuhira biha, ametangaa zaidi, amekuwa maarufu kwa kunia hiyo. Ahadu almufassirin wanavyotueleza, anasema ubana aliitwa Abdul Uzza, amepewa kunya Abdul Uzza lijamalihi, kwa sababu ya uzuri alikuwa nao. Alikuwa miongoni mwa watu wa Maka Abu Lahab akisifika na uzuri na umbo zuri sana, na ngozi yake ilikuwa inavutia ajabu. Kanat safra mithlu dhahab, alikuwa na ngozi inayomeremeta kama mfano wa dhahabu. Wa kana yashiu dhiya'u min jamalihi, na Abu Lahab alikuwa akimeremeta uso wake kutokana na uzuri alikuwa nao. Na kisha Abu Lahab kana daima almuhafadhati ala alhindam, anasema huyu mmoja wa fasiri alikuwa akijipenda sana kukaa mtu maridadi na kuvaa vizuri, anapendeza Abu Lahab, uzuri wake na namna alivyo na mwili na kimo alichopewa, alikuwa hali nzuri inayofurahisha. Kwa hivyo, kwa sababu ya weupe wake alikuwa nao Abu Lahab, na alikuwa aking'aa sana uso wake na mwili wake mzima, ndiyo akapewa jina la Abu Lahab. Yani Lahab ni kama miale inayochoma Abu Lahab, au mwenge ule wa moto unaitwa Lahab. Na Abu Lahab namna alivyokuwa maisha yake, sio kuvaa vizuri tu, la yarkabu min alibili illa ajwadaha, alikuwa hata ngamia hapandi ngamia isipokuwa aliye mzuri. Wala yalbasu min athiyabi illa ahsanaha, vile vile nguo akivaa nguo zake ni nguo zinapendeza maridadi kweli kweli. Wa kana dhumal, na Abu Lahab amejaliwa na kubarikiwa na mali, alikuwa mmoja wa matajiri wa Makka. Kana min aghna a'mami nabii sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab alikuwa miongoni mwa matajiri, miongoni mwa ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mali ma laysa li Abi Talib, tofauti Abu Talib alikuwa hakuwa na mali. Abu Talib kana min afqari a'mami nabii sallallahu alaihi wasallam, kana afqara a'mami, katika ami zake ambao alikuwa qalil almal kathira aliyal, alikuwa na mali kidogo, hali yake ngumu, na alikuwa na familia kubwa, alikuwa ni Abu Talib. Na hali yake ilizidi kuwa ngumu Mpaka Al-Abbas na nduguye mdogo Abdullah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamua kuweza kumsaidia kuchukua baadhi ya wanawe. Na Abu Talib ndo alomlea Mtume miaka mingi sana, takriban haipungui miaka 20. Na Abbas alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yeye ashapewa risala, akamwambia ya Muhammad, inna ammaka Aba Talib rajulun faqirun dhu iyal. Akamwambia Muhammad, ami yako Abu Talib ni mtu maskini na ana familia. Falau akhadta min abnaihi, unaonaje uchukue mmoja katika watoto wake na mimi nichukue mmoja? Mtume akafurahikia sana wazo lile, hasa akikumbuka Abu Talib alisumbuka kumlea. Akamwambia Abbas, rai nzuri umekuja nayo. Kwa hivyo Mtume akamchukua Ali bin Abi Talib na Abbas akamchukua Jaafar. Ali bin Abi Talib tarabba fi baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazawajahu Allahu min fawqi sab'i samawat bi Fatima, na Allah akamuoza kutoka juu mbinguni Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuja wengi kumposa Fatima, Mtume ikawa kila anayekuja anamwambia maamuzi yake hayako kwangu. Mwisho Mwenyezi Mungu akateremsha wahi awezeshwe Ali bin Abi Talib. Mpaka ikawa alivyokaa muda mrefu na Mtume Ali, baadhi ya watu walikuwa wanamuita Ali bin Muhammad kwa sababu maisha yake yote alikulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abu Lahab tunayemzungumza hapa ni moja katika ami zake Mtume. Alikuwa na umbo zuri na sura nzuri, na alikuwa akivalia maridadi, na alikuwa pia dhali sana, alikuwa na ufasaha wa kuzungumza. Abdul Muttalib, Abu Lahab kana min ilyati alqaum, alikuwa ni mmoja wa watu wakubwa ndani ya Maka, watu wanaosikizwa, wanaopewa heshima kubwa, pamoja na nduguye Abu Talib. Tazawaja Arwa binti Harb ukhtu Abi Sufyan bin Harb sayyid Quraish. Alipofika mablagh ya kuoa, alimuoa mama mmoja jina lake akiitwa Arwa binti Harb, dadake Abu Sufyan, ambaye alikuja kuwa kiongozi na rais wa Quraish. Abu Lahab alikwenda kinyume na cheo chake na jaha alionayo, fatakhadha manhajan khalif tu'raf. Abu Talib akafuata mkondo mwingine kama msemo unaosema khalif tu'raf, yani halifu wanakokwenda wenzako ili ujulikane, nenda na wao kinyume ili wewe utakuwa maarufu, wapinge upate kujulikana. Ndivyo alivyoamua Abu Lahab. Fa akhadha yamshi khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ikawa mtume anapotoka nyumbani kwake kwenda kwa kufanya dawa anamfuata kwa nyuma. Wayarmihi bilhijarati biyadi, alafu akimrushia mawe na mkono wake, analibeba jiwe anamtupia Muhammad. Watuhadhiru bilisanihi minhu, alafu akiwatahadharisha Makuraishi kupitia ulimi wake, anawaambia watu ana ammuhu wa ana a'lamu nnasi bi, jamaa mimi huyu ni mwanangu, mimi ni ami yake, na bila shaka mimi namjua zaidi kuliko nyinyi. Huwa kadhibun huwa sahir, huyu ni mrongo na huyu ni mchawi, msimtie manani maneno yake anayozungumza. Abu Lahab ikawa yatahimuhu kadhiban wazuran, anamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo kwa madai ya urongo tu hivi, uadui aliokuwa nao, na akiwa ni mwanawe maskini. Hata siku alizaliwa alikuwa na raha sana, akamwacha huru kijakazi wake Thuwaiba al-Aslamia, akamwambia aende akamnyonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam au amlee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vipi anamdhulumu mwanawe wa ndugu yake? Hakuna jambo linauma sana kama kudhulumiwa na mtu wako. Dhulmu dhawi alqurba ashaddu madadatan ala nafsi min dharbi alhusami almuhannadi. Yani shairi hili linaonyesha kwamba kudhulumiwa na mtu wako wa karibu una uchungu zaidi mkubwa tena kuliko hata mtu pengine kufanyiwa mashambulizi na upanga unaopata. Yani mtu akupige panga akuachie jeraha, maumivu yake hayatafikia kudhulumiwa na jamaa yako, damu yako wa karibu. Na jambo la kushangaza, zile siku ambazo Makuraish walikuja wakawafungia kina Abu Talib na wenziwe waliomuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya dini yake, na wengine hawakumuunga, wote waliwakata wakawafanyiwa hisar Bani Hashim, wote wakawa ndani ya ile ngome ya Abu Talib. Fakharaja binafsihi, Abu Lahab akajitoa yeye mwenyewe miongoni mwa Bani Hashim kulingana na udui yake. Wa in kana minhum nasaban, hajali hata kuwa huyu bana ana nasaba na mimi na hao wote ni watu wangu. Alijivua Abu Lahab kwa chuki zake na kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukia dini yake. Fa akhrajahu Allah min Bani Hashim, na Mwenyezi Mungu naye akamtoa kwenye damu ya Bani Hashim, yani Mwenyezi Mungu akamsukuma mbali na Bani Hashim. Fakharaja Abu Lahab min ali nabii sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab ikawa ametoka katika ali bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ndio hapo hakubahatika Abu Talib. Yani si rahisi ukamsikia Abu Lahab yunsabu ila dhurri, yani yunsabu wa dhurri, huwa wa dhurriyatuhu li ali nabii, wananasibishwa wanawe, yeye mwenyewe nafsi yake na watoto wake katika ali albayt. La yadkhuluna fil al, hawaingii katika ali albayt. Kwa sababu gani? Lianna Allah subhanahu battahu au lianna Allah tabbahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ay qata'ahu, alimkata Abu Lahab. Allah aliposema tabbat yada abi lahabin wa tabba, atabbu bimaana alqat, maana ya tabbu ni kukata. Kwa hivyo Abu Lahab yeye mzima ameangamia, wa tabba, na amehasirika mzima. Ay anna Allah subhanahu wa ta'ala qata'ahu qat'an aman shamilan min kulli shay. Allah alimkata Abu Lahab kila upande, amemkata kwenye nasaba yake na Mtume, kwenye uhusiano wake na Ali albayt, na Allah subhanahu wa ta'ala qata'ahu min al-iman fala imana fi qalbihi, hata moyo wake Mwenyezi Mungu aliizuia imani, moyo wake umekatika, hauna iman. Wa qata'ahu min ad-din fala dina lahu, amemkata hana dini Abu Lahab. Wa qata'ahu hatta min an-nasab ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nasaba ya Mtume kwake imekatika. Fala nasaba bainahu wa baina, hana nasaba yeye na Mtume hata yaum al-akhirah, hana nasaba isipokuwa illa almuttaqin, isipokuwa wale waliomwamini Allah na wakafanya mema. Tukome hapa na tutaona namna gani hii sura ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa familia ya Abu Lahab na mama Arwa binti Jamil na wanawe. Maneno haya yalimpa uchungu sana Abu Lahab na ikazidisha maumivu kwake na kuzidi kuchukia Uislamu na kuichukia Qur'ani anaoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakomea hapa na bado tuko na surati Al-Lahab kumsikiza Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya anatuambia nini. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ja'ala Allahu hadha al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba hammina wa jalaa huznina wa shifaa amradina wa ziyadatan fi a'marina wa barakatan fi arzaqina. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madha faala Abu Lahab, madha hasala li Abi Lahab baada nuzuli hadha alquran, ni yapi yaliyotokea baada ya Abi Lahab kuteremshiwa sura hii? Ummu Jamil alisikia sura ikisomwa na vijana Makka, wana kama umeona ni mashairi wanayaimba, lakini Quran dhahabat hiya wa zawjuha. Ummu Jamil alifuatana na mumewe kwa hasira. Ummu Jamil amebeba jiwe mkononi mwake, wa dakhalat almasjid alharam, akaingia Masjid alharam, tabathu an Muhammadin, anamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa ameketi kwenye Alkaaba na ubavuni mwake alikuwa Abu Bakri Siddiq. Na alipofika pale, ajabu, Abu Bakri Siddiq la jalisun ila janbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amekaa ubavuni mwa Mtume. Waqad asnadna dhuhurana lilkaaba, Abu Bakr mwenyewe anasema tumekaa mimi na Mtume tumeegemeza migongo yetu kwenye Alkaaba. Wajaat Arwa binti Harb, alikuja mke wa Abi Sufyan, Abu Lahab, na jiwe liko mkononi amebeba. Akamwambia Abu Lahab, dulluni ala Muhammad, akamwambia Makuraishi kwanza ambao wapo, nionyesheni Muhammad yuko wapi? Wakamwambia yuko pale kwenye Alkaaba. Abu Lahab akiwa na mkewe walifika pale alipo Abu Bakr, na Mtume yuko kando ya Abu Bakr, na akawa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arwa binti Harb, yani Ummu Jamil, qalat li Abi Quhafa, li ibni Abi Quhafa, aina sahibuk, akamuuliza Abu Bakr Siddiq, rafiki yako yuko wapi? Abu Bakr akashangaa, nadhara ilaiha wa nadhara ila nabii sallallahu alaihi wasallam yabtasim, akamwangalia yule mama anashindwa mjibu nini, na akigeuka kumwangalia Mtume anatabasamu. Akamuuliza mara ya pili, aina sahibuk, rafiki yako yuko wapi? Taajaba Abu Bakrin, Abu Bakar akashangaa, akamwambia ni vipi huyu mtu hakuoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu hanioni. Basi Ummu Jamil alipokuwa hakupata majibu Muhammad yuko wapi, akamwambia kwa hasira Abu Bakr, mudhammaman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina. Mudhammam, tumekataa mambo yake na dini yake tumeichukia, tuna haja na dini yake, na kila atakaloamrisha tutaliasi. Akazungumza haya mashairi, na kwa dhana yake tadhunnu bidhalika tahju Rasulullah, anaona haya anamtukana Mtume kwa mashairi haya. Lakini sikiza maneno aliyosema, nini alichosema? Mudhammaman ma qalat Muhammadan, lau angesema Muhammadan abaina wa dinuhu khalaina ingelikuwa sawa, lakini ajabu anasema mudhammaman. Makuraishi walikuwa kimuita hivyo mudhammam Muhammad kwa kuchukia mambo yake. Mtume anamwambia Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, Makuraishi ajabu, kaifa sarafa Allahu anni masabbata Quraish, angalia Mwenyezi Mungu alivyoniweka mbali na matusi ya Makuraish. Hum yasubuna mudhammaman wa ana Muhammad, Makuraishi wanamtukana mudhammam na wakati mimi ni Muhammad. Kwa hivyo mtu anaposema mudhammaman abaina hamaanishi Mtume, jina lake anaitwa Muhammad. Mtume akamwambia angalia hapa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alivyomkata huyu mama na mumewe, alivyomkata Abu Lahab. Fala hiya ra'at shakhsahu alkarim, alikuwa huyu mama hata hamuoni Mtume, wala hiya sami'at sautahu alkarim, hata sauti ya Mtume haioni. Wa huwa yatakallam ma Abi Bakr, pale pale Mtume anazungumza na Abi Bakr, lakini Ummu Jamil hamsikii Mtume sauti wala hamuoni. Kuonekana Allah amewakata kabisa hawa watu wawili, yeye na mumewe. Kwa nini Ummu Jamil hakusema Muhammad, Muhammadan abaina? Hakutamka Muhammad, lianna kalimata Muhammad ashraf min an tantiqa biha hadhihi, kwa sababu neno Muhammad ni jina tukufu, Haiwezekani litoke katika kinywa cha huyu mwanamke aliye na moyo mchafu uliojaa chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alishindwa kulitamka jina la Muhammad, akasema mudhammaman abaina. Tukome hapa, tutayazungumza yaliyobaki tafsiri ya Surat Lahab fi aljalsati alqadima insha Allah. Jaala Allahu hadha alquran alazima rabia qulubina wa nura sudurina dhahaba hammina wa shifaa amradina wa barakatan fi a'marina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.